Eneo bunge la Bahati limeweka historia kwa kuwachagua mama mkwe na mkaza mwana katika wadi za Bahati na Lanet Umoja. Grace Mwathi ni mwakilishi wadi wa Bahati huku Samuel Ngarama akichaguliwa kuwa mwakilishi wadi wa Lanet Umoja. Wote waliapishwa katika bunge la kaunti ya Nakuru na mwanahabari Bridget Ngana alizungumza nao juu ya uhusiano wao wa kifamilia na kisiasa.
Kikao cha kwanza cha bunge la kaunti ya Nakuru kilikuwa maalum. Kazi zao mpya kama wawakilishi wadi ndizo zilizowakutanisha katika jengo hili, lakini uhusiano wao umevuka mipaka ya kuta za bunge hili la kaunti ya Nakuru.
Accordance with the Constitution of Kenya and the laws and
Grace Mwathi aliapishwa kama mwakilishi wadi wa Bahati, huku Samuel Ngarama pia akiapishwa kama mwakilishi wadi wa Lanet Umoja. Ni katika kikao hiki cha kwanza cha bunge la kaunti ya Nakuru, wawili hawa walikutana kirasmi kama madiwani wa kaunti, ila nje ya jengo hili uhusiano wao ni wa mama mkwe na mkaza mwana.
Net walikuwa na confidence na kijana wangu na watu wa Bahati wakawa na confidence na mimi. And coincidentally tumetoka katika sub county moja. Yeye ni Lanet na mimi ni Bahati. Hilo si jambo ambalo tunalichukulia hivi hivi.
Before she became my mother-in-law, that is back in 2013, that I was only 26 years, I was not married. She was still in politics. She had contested the seat of Bahati MCA in Bahati Ward. At that time, I didn't even know her. I came to know her way later. She didn't succeed. I succeeded in 2013. So we became friends. When we became friends, I had already become a friend to Lillian, who is my wife.
Ngarama alichaguliwa tena kama diwani katika wadi ya Lanet Umoja baada ya kufeli katika uchaguzi wa mwaka 2017, huku mama mkwe wake akishinda uchaguzi wa udiwani wa Bahati baada ya kuhudumu kama diwani mteule tangu mwaka wa 2017.
Nimekuwa nikihudumu katika committees tofauti, kwanza ikiwa ni budget, na nilikuwa pia kwa labor committee, nilikuwa kwa sports committee, kwa house business.
Wawili hawa wakisema walipeana motisha katika kampeni zao.
Na nilikuwa namwambia aende ground, maana watu ndio walikuwa na kura zetu.
Our ward is more of farming. My ward is cosmopolitan.
Sasa wanatarajia kusimamia maeneo yao ya uwakilishi wadi katika bunge hili, wakisema familia pia zinaweza kufuzu kisiasa.
I'm hoping I'll be selected to be in the health committee so that I can contest for the health chairperson for the Nakuru County Health Committee.
Wote wakitakiana heri njema kwa kipindi cha miaka 5 watakayohudumu hapa bungeni.
Tukiwa kwa assembly we are colleagues, tukitoka sisi ni familia, maana hakuna kitu ambacho tutafanya, maana ni watu waliamua.
I wish her all the best. And when we come to the assembly, she's a Mheshimiwa. So I'm always going to address her as Mheshimiwa. But when we get out there, she's my mom-in-law.
Bunge hili pia linajivunia kuwa na mwakilishi wadi mchanga zaidi, George Nene wa wadi ya Elementaita mwenye umri wa miaka 22, huku Joel Karuri akichaguliwa spika na Joseph Ng'ang'a naibu spika wa bunge la tatu la Nakuru. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.